Anasema, hebu nisome tena kwenda hapo. Ile ndio tutakuwa fungu letu. Kwa hiyo nirudie kusema tena.
Anasema, ikawa Yoramu alipomwona Yehu
Ndio. Ikawa Yoramu alipomwona Yehu, ndio.
akasema, "Je, ni amani?"
Je, ni amani?
Yehu akajibu, "Amani gani? Maadamu uzinzi wa mama yako Yezebeli na uchawi wake ni mwingi."
Pale mwishoni pana kiulizo, uliza kabisa unapouliza, unapomalizia.
Anasema, maadamu uzinzi wa mama yako Yezebeli na uchawi wake ni mwingi.
Mwishoni pale. Mingi. Sasa kwa wale wote ambao mmekusanyika hapa, naomba niseme maneno machache kuhusu aya hiyo. Ukisoma kisa chote katika sura ya Wafalme sura ya 9 anzia mstari wa 17 mpaka mstari wa 26 utakutana na famili inayofahamika kama familia ya Yezebeli, mama ambaye alikuwa ni mama ambaye wa aina yake katika historia ya wanawake hapa duniani waliotokea kwa mujibu wa maandiko matakatifu. Watu wengi wanawaita wanawake ni wadhaifu, kama Biblia inavyosema ni wadhaifu, na mimi nakubali ni wadhaifu. Kumbuka ni wadhaifu wenye nguvu. Usisahau neno hili kwamba wanawake ni wadhaifu wenye nguvu. Sentensi hii inaingia. Ninyi vijana mliopo leo, mnaoona dada zenu hawa, mnawaona kwa mbali, mtakapoanza kuishi pamoja utagundua kwamba wanawake ni wadhaifu wenye nguvu, wana akili zinazosensi kwa haraka sana, wana ushawishi mkubwa katika familia. Marais wote mnaoona duniani walifanikiwa, wake zao wanamchawi. Fuatilia tu wewe, fuatilia kwamba Mama Clinton alikuwa na uwezo gani kwa Clinton, utasikia. Na watawala wengi. Kwa kuwa mnatarajia kuoa, mtakutana na mambo mengi na wengine mnatarajia kuolewa. Siku moja mtoa somo mmoja aliongea na wanawake na wanaume waliokuwa wamekusanyika, akawaambia kwamba huenda kuna watu ambao wanasema tangu wameoa katika maisha yao wanaishi mahali ya maisha ambayo wanaona kwamba hawana maamuzi sahihi kwa sababu ya wake zao, na wakati mwingine mambo yanakuwa magumu kabisa, maana wake zao wamewataiti sehemu fulani. Alipomaliza kuuliza swali hilo akasema, wanaume wanaohisi shida kama hiyo wapite mbele. Poleni kwa kuambia hiki kisa ambacho sio cha kuwakatisha tamaa, cha kuwatia moyo ili muwaheshimu hata wakati wa kuchumbia. Basi wanaume wote wakapita mbele, ila akabaki mwanaume mmoja. Wakapita mbele wakasema, hapana, sisi kwa kweli na sisi tunahisi kwamba manyanyaso fulani hapo tunakutana nayo. Kwa hiyo akabaki mwanaume mmoja. Sasa mhudumu akamgeukia ili ampongeze, amwambie kwamba hongera sana bwana kwa mwenzetu. Na wale pia wanashangaa kwamba mwenzao naye ana maisha ya aina yake ambayo maamuzi yote anayo yeye na kila kitu kinakwenda. Walipotaka kumpa hongera akasema, hapana, msinipe hongera, hata hapa amenikataza yeye nisiende mbele. Sasa ndivyo ilivyo, kwa sababu mwenzi wako akikohoa mmekohoa wote. Mkiwa kwenye mkutano, mwenzi wako akikohoa mmekohoa wote, akicheka mmecheka wote, akiuliza fumbo mmeuliza wote. Hivi mnaelewa? Akiuliza swali la maana mmeuliza wote, akivaa ovyo mmevaa wote. Hivi mnanielewa? Tuko pamoja? Kwa hiyo Yezebeli akaolewa na mfalme ambaye kwa ukweli inaonyesha kwamba asingepotezwa na mke wake, huenda angefanya mambo ya maana sana. Mfalme huyu alipokuwa ameolewa na amemuoa na Yezebeli, Yezebeli akaja na miungu kutoka kwao. Sasa kuna neno Israeli, natumia maelezo zaidi ya mafungu. Neno Israeli, unapotamka Israeli katika Biblia, uelewe unatamka Israeli gani? Israeli ni jina alilopewa Yakobo katika ile pambano yeye na Mungu, akaitwa Israeli kwa maana ya mshindi. Lakini pia Israeli inawakilisha taifa lililotokana na huyu sasa Israeli mwenyewe.
Ambayo baadaye alizaa watoto kutokana na makabila 12 au 12. Baadaye wakawa wanaendelea kufanya kazi ya Mungu, wakipitishwa sehemu mbalimbali kwa mafunzo waliopewa na Mungu, wakawa wanaitwa mataifa yale. Lakini baadaye mataifa yale yaligawanyika baada ya utawala wa Sulemani, Sulemani mwenyewe kufa. Daudi alitawala salama, Sulemani akatawala kwa viwango ambavyo mnavifahamu. Lakini ilipofika saa ya mtoto wa Sulemani, alikuja akauliza swali kwa wazee ili kutatua mgogoro uliokuwepo kati ya watumishi fulani. Lakini wazee walipomshauri yule kijana, akamaliza kusikiliza kwa wazee, akachukua kama wazee wa watu wa fashion ya zamani, akaenda kwa vijana wenzake. Kama ni leo angesema, wazee wenzangu, niwafanyeje hao wafanyakazi wa baba? Wale wakamshauri kwamba watese, wale wazee walikuwa wamesema watunze. Vijana wenzake wakasema tesa zaidi ya baba yao. Yule kijana akachukua wazo la wazee wenzake. Alipoenda kufanya hivyo kwenye utawala, taifa la Israeli likagawanyika. Kulitokea makabila 10 yalienda kaskazini, ukaitwa ufalme wa Israeli. Makabila mawili yakaenda kusini, ukaitwa ufalme wa Yuda. Ufalme wa Yuda ulikuwa na kabila la Israeli na la Yuda yenyewe na Benjamin. Kwa hiyo hawa ndio walikuwa na ile hekalu la Yerusalemu na ibada za kweli zilikuwa zinaendelea, na mtawala wao wa kiserikali alikuwa Rehoboamu mtoto wa Sulemani. Hawa waliokatikia kwenda kaskazini, kuna mtu mmoja alikuwa Mwisraeli sana halisi, lakini yeye akawa anawapoteza sasa hao makabila 10 wasiende kusini kwa ibada. Kwa hiyo haya makabila makumi ya kaskazini yakawa yanaitwa Israeli, huku si kusini kunaitwa Yuda. Tangu neno wakati huo Yuda ikazaa neno Wayahudi. Lakini hii kaskazini ambayo kuna makabila 10 ndipo unaposikia habari za Elia Mtishbi alipokuwa anasema kwamba mvua haitanyesha, alikuwa anakemea makabila haya kaskazini 10 haya ndiyo yalikuwa yamemuasi Mungu, yamepotoshwa na watawala hao wengine, wamewaambia kwamba mvua na baraka zote katika Israeli zinatokana na miungu ya Baali ambayo ni miungu jua. Na kwa sababu hiyo, mmoja wa wanawake aliyotokea ni Yezebeli. Yezebeli alipoteza mpaka mume wake, akayumbisha nyumba ikayumba kikweli kweli. Sasa hebu twende tusome kidogo mistari michache katika kitabu cha Wafalme wa kwanza, hiyo wa pili, hiyo ni 9. Hebu sasa tuanzie mstari ule, hebu anzia 17 kwa kukimbiza, naona kukimbiza. Hebu kimbiza.
Basi mlinzi alikuwa anasimama juu ya mnara wa Yezreeli, akaliona lile kundi la watu wa Yehu alipokuwa akija, akasema, naona kundi la watu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yoramu akasema, haya, mtwae mpanda farasi mmoja ukampeleke aende kuwalaki na kuwauliza, je, ni amani?
Ndio.
Basi mpanda farasi mmoja akatoka akawalaki akasema, mfalme asema hivi, je, ni amani?
Ndio. Je, ni amani?
Yehu akasema, wewe una nini na amani?
Ehe.
Geuka unifuate.
Yule mtu aliyekwenda kuuliza kama je ni amani, akaambiwa geuka nifuate, akaungana na lile kundi pale. Na hiyo ndio miongoni nisikia maneno yanasema kwamba mjumbe hauawi. Katika vita za zamani za mikuki, mtu akituma akakutane na upande wa pili, yule aliyetuma alikuwa hauawi. Anafika anauliza swali kwa adui zake, jibu linatoka, anarudisha kwa mtawala wake. Kwa hiyo aliyetuma akaungana kule kule. Endelea aya inayofuata.
Basi je, ni amani? Yehu akasema, wewe una nini na amani? Geuka unifuate. Yule mlinzi akatoa habari akasema, yule mjumbe amewafikiria, lakini harudi tena.
Ndio. Ndio.
Ndipo akapeleka mpanda farasi wa pili, naye akawafikiria akasema, mfalme asema hivi, je, ni amani?
Ndio. Ndio. Ha?
Yehu akasema, wewe una nini na amani?
Naam.
Geuka unifuate.
Ndio.
Yule mlinzi akatoa habari akasema, amewafikiria wala harudi tena.
Ndio. Sasa simama kidogo hapo. Kulikuwa kuna jeshi linakuja kwa mwendo kasi, limelenga eneo la utawala wa kaskazini huu wenye makabila 10, na wale yule anayekuja ametumwa na Bwana kama kuja kuishambulia hii sehemu, kwa sababu utawala huu wa Yezebeli na mume wake ulikuwa umeshakataliwa na Mungu, na mume alikuwa ameshakufa siku nyingi, amebaki Yezebeli na watoto, na watoto ndio wanaotawala. Na kwa nini mume yule hakunyang'anya utawala akiwa hai yeye mwenyewe? Alinyang'anya shamba la Naboti, lakini baadaye alipokuja kuambiwa makosa yake, alirarua makosa yake, alitubu kutoka moyoni, na Mungu akasema basi, kwa kweli umerudi kiasi hiki, umenyenyekea kiasi hiki, mambo ya kuliharibu ufalme wako huu hayatafanyika wakati wako wewe, ila kwenye kizazi chako itafanyika. Maana Mungu aliona kwamba watoto wa Yezebeli
Akasema, na mwendo huu ni kama mwendo wa Yehu mwana wa Nimshi,
Mwendo nao uona jinsi farasi wanavyokuja mbio ni mwendo wa Yehu mwana wa Nimshi. Endelea.
maana analiendesha gari kwa kasi.
Yaani mbio anazokimbiza sio za kawaida.
Yoramu akasema, tandika gari.
Ndio mtawala. Andaeni gari langu usafiri huo.
Wakalitandika gari lake. Yoramu mfalme wa Israeli akatoka na Ahazia mfalme wa Yuda, kila mtu katika gari lake.
Naam. Ndio.
Wakatoka ili kumlaki Yehu, wakamkuta katika kiwanja cha Nabothi Myezreeli.
Bahati mbaya ni kwamba wakati wana huyu Yehu anakuja, mfalme wa Yuda kule kusini ambapo ibada inaendelea, naye akawa ameanza ujinga wa kuja kutembelea Waisraeli walio waasi wa sanamu, ambao huku juu ndio waliochangia kutokea kwa kabila la Wasamaria. Kwa sababu kwa hiyo naye amepandisha kuja kupandisha kwake kutoka kusini kuja huku kaskazini, alikuwa ameanza kuchukua viashiria ambavyo huenda akapeleka uasi kusini. Na kwa sababu amekuja kwa mtu wa mapambano, yeye ametokea eneo la amani, anashangaa kwamba kuna vita inaenda kutokea, na yeye ameenda kumtembelea mwenzake huku kaskazini ambapo hakuna ibada ila kuna miungu mingine. Wakaamua kuondoka kwenda kwenye hiyo vita. Hebu sikiliza.
Ikawa Yoramu alipomwona Yehu akasema, je, ni amani Yehu?
Ndio. Sasa muhusika mwenyewe, mtoto wa ikulu, mtoto wa mama, mtoto wa Yezebeli, anauliza swali kwa wale watu, je, ni amani? Sikiliza majibu hapo.
Akajibu, amani gani, maadamu uzinzi wa mama yako Yezebeli na uchawi wake ni mwingi?
Naam.
Yoramu akageuka, akageuza mikono yake, akakimbia, akamwambia Ahazia, ni wahaini Ahazia.
Akasema, yaani anamwambia Ahazia ambaye ametokea kusini kwamba Ahazia, huku tunakuja kwingine, ni hatari kabisa, ni uhaini huu. Kwa hiyo akageuka hapo ndio. Endelea.
Yehu akavuta upinde wake kwa nguvu zote zake zote,
Yaani Yehu alikuwa na nguvu, na hizo nguvu alizomjalia Mwenyezi Mungu, akavuta upinde kwa nguvu zake zote, yaani zote, akavuta upinde kwa nguvu zake zote. Sijui wewe ni mtu wa lugha gani, sijui mtu wa kabila gani wewe ulivyo, lakini sisi kwetu katika maeneo ya mikoa hii ya Njombe, Iringa hiyo, wanakuambia hivi, mtu akivuta kitu kwa nguvu zote, hasa kama vile mshale, wanakusisitiza na kukutia moyo, wanasema chura uilinde, yaani kaza miguu yako kwa nguvu uwezazo. Ndio alichofanya Yehu, akaachia mshale, yaani alikuwa ametumia nguvu, yaani hajasaza uwezo mwilini, amevuta mshale mwisho, akaachia kumlenga anayesema ni uhaini, ni uhaini, na ndiye mtawala wa utawala ule ambao umeharibika, ambao Mungu alisema kizazi chote kitachakaa. Endelea.
akampiga Yoramu kati ya mikono yake, hata mshale ukatoka penye moyo wake, akaanguka katika gari lake.
Shabaha ikalengwa kwa mtawala, ikaenda kuchakaza mpaka kwenye moyo.
Ndipo Yehu akamwambia Bidkar, akida wake, mtwae ukamtupe katika kiwanja cha Naboti Myezreeli.
Kwa kifupi ni kwamba hata Yezebeli mwenyewe akiwa mle ndani akagundua kwamba tayari mtoto wake ameuawa huko na kwamba Yehu anakuja. Maandalizi aliyoyafanya huyu mama huyu anaitwa Yezebeli, utasoma Biblia kwa wakati wake, someni hizo ambayo iko mbele. Utakuta kwamba yule mama akawa kwenye jengo la ghorofa. Wakati akiwa pale ghorofani, anaona jeshi lile linakuja, akaingia ndani kwenda kujipamba, akachukua wanja, akajipaka wanja, akaiweka vizuri ili atoke mrembo mbele ya Yehu. Na Yehu ametoka kusema sio muda mrefu, wewe Yoramu unasema ni amani, ni amani, wakati uzinzi wa mama yako ni hatari. Mama yako ni mzinzi, amezini, kuna vinyago vingi katika eneo la kaskazini, ameendesha ibada zisizofaa, amepotosha taifa, amehusika kuua watu katika utawala wake. Yaani ilikuwa ni shughuli nzito. Kwa hiyo ilikuwa ni uzinzi, yaani uzinzi mara uzinzi. Sasa wewe fikiria, mtu jeshi linakuja, baada ya kuchimba handaki au akimbie, anapata uwanja kwamba ili wakija mbele waseme bebi, karibu, kuna juisi. Hajawahi kukutana na Wakristo ambao hawahusiani na bebi ya dhambi. Kwa hiyo aliposimama pale kwenye ukuta ili ajionyeshe kwa Yehu kwamba huenda Yehu akavutiwa, Yehu hakupata hata tabu ya kwanza kutuma jeshi hili. Akasema Mama amezikwa kwa sababu kuna kiwanja cha kuzika watoto wa wafalme. Nendeni muangalie hapa akazikwa. Walipokwenda kuangalia wakakuta ameliwa mwili mzima na mbwa, na hilo jambo lilikuwa limetabiriwa na Mungu kwamba damu ya Yezebeli itakuja kulamba. Wao wameingia kupata chakula tu pale kidogo, kutoka damu ya Yezebeli imeshalamba na mbwa ameshamchakaza kila kitu, limebaki fungu la kichwa ndio lililozikwa hilo au ndio lililohifadhiwa. Unapojihusisha na dhambi yoyote, na hasa dhambi ya zinaa, kushirikiana na shetani katika tukio lolote, hutapata baraka, hutabarikiwa, hutafanikiwa. Sasa fikiria mpaka aibu inaingia. Wewe fikiria, una mama mzazi, wengine mna mama mzazi, wengine mlifiwa kama sisi tulivyofiwa. Yaani kama niwaambie kitu, fikiria mama yako hata kama angekuwa hai au hata kama saizi hayuko hai vile vile, alafu mtu anakuja mbele zako anakuambia, wewe binti wewe, wewe kijana wewe, uzinzi wa mama yako. Hivi ukisikia neno uzinzi wa mama yako unafikiri inakuingiaje kwenye moyo? Inakuingia na inatamkwa mbele za watu. Hapakuwa na amani, hapakuwa na amani kwa sababu walipouliza amani wakasema kama kuna uzinzi amani haipo. Naomba niwaulize ninyi mlioketi humu ndani na Mungu, Mwenyezi Mungu anaona katika maisha. Tangu ulipojua Ukristo au kwa kuamini au kwa kuzaliwa, na tangu ulipopitia tukio fulani katika maisha yako unapoishi mpaka ninavyoongea na mimi hizi, una amani? Je, ni amani? Yesu akasema, amani yangu nawapa, amani yangu nawaachia. Amani niwapayo mimi sivyo ulimwengu unavyotoa. Iko amani ambayo ni ya kweli pekee kabisa. Amani iliyopotezwa na wazazi wetu pale Edeni inapatikana kwa njia ya Yesu pekee. Amina. Yaani ukitaka ulimwengu rafiki zangu upate amani, hata mtu akikwambia kila siku nitahakikisha pale Mwanjelwa unapata mahindi mawili ya kuchoma, na kila siku utakunywa juisi, na kila siku utakunywa chakula mwenyewe, ule mshikaki au ule nini, si akakupatia nasa zote, akasema na chombo chako cha usafiri utakwenda kujazia mafuta kila siku, lakini ukiwa huna Yesu hutakuwa na amani. Hata ingetokea pengine mtu akasema hivi, njoo mwanangu, njoo wewe, nitakupa maksi, utachukua A. Tena unasikia mwanafunzi wewe, hata yaani ingekuwa inawezekana A plus nitakupa wewe, njoo. Umesikia? A nitakupa A plus. Jamani, sasa A plus ya si ndio jamani? Hivi kuna A plus kweli? Si kuna B plus, si ndio? B plus, sijui C plus na hizo nyingine. Bali anasema hata ingekuwa A plus ningekupiga A plus. Sasa njoo tushirikiane mara moja tu. Utakuwa kipenzi changu wala wenzako wasijue. Umesikia? Utawapa A ambayo imenusurika kwa A plus. Hivi mnanielewa ninachozungumza? Utapata amani moyoni. Kila ukirundikiwa masifa, kila ukishangiliwa kwa mambo unayoyafanya, unaona kabisa hii A inatokana na zinaa, hutakuwa na amani. Huwezi kupata amani kwa kuchepuka kwa macho Mungu wa mbinguni. Zinaa ya kimwili, zinaa ya kiroho havitakuacha salama, havitaniacha salama. Tunaweza kwa wakati wenu mtasoma kitabu cha Isaya sura ya 9 mstari wa 6 kama mnaandika. Yesu ndiye anaitwa mfalme wa amani. Atazaliwa na mwanamke, ataitwa mfalme wa amani, mshauri mkuu. Lakini sehemu inaenda kujifunza niwasomee sasa, itakuwa ni hiyo moja tu tutaisoma hapo. Naomba tusome katika Luka 2 mstari wa 13 na wa 14, tunahitimishia hapo. Luka sura ya 2 mstari wa 13 na wa 14. Na ruhusu mtu mmoja asome tufunge kipindi. Kitabu cha Luka nimesema sura ya 2 mstari wa 13 na wa 14.
Luka sura ya 2 mstari wa 13 na mstari wa 14, Biblia inasema, mara walikuwako pamoja na huyu malaika wingi wa jeshi la mbinguni
Ndio. Wingi wa jeshi la watu jamani. Endelea.
wakimsifu Mungu na kusema, atukuzwe Mungu juu mbinguni,
Na atukuzwe Mungu juu mbinguni
na duniani iwe amani kwa watu aliowaridhia.
na duniani iwe amani kwa watu aliowaridhia. Umemaliza 14?
Ndio.
Sasa sikia. Roho ya unabii inasema kama leo hii zingekuwepo simu kama hizi, Najua hapana uzi. Hata hiyo kama mnaandaa nyimbo za kesho, jamani, kila siku wacheni huo, lakini huo usingechoka. Atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani kuwe na nini? Amani. Amani ya kweli kabisa. Mkitaka amani isiyosinzia, amani isiyo na woga, amani iliyotulia, amani ya binti mwenye amani anayekutana na wavulana saba wanataka kumbaka, halafu kwa kutumia amani anawang'ata meno, anachanachana nguo zao, wote saba wanatawanyika, halafu anabaki na amani kwamba nimewashinda. Lakini binti mmoja asiye mwaminifu na mvulana mmoja anamnyang'anya kadaftari tu, anaanza kukimbia na naye anafuata nyuma. Mister anafukuzia daftari. Wewe na daftari una uhusiano gani? Thamani ya mwili wako na daftari unayonyang'anya ina uhusiano gani? Mimi sitaki. Anakimbia mpaka nyumbani kwao, na wewe mimi sitaki. Anaingia chumbani kwake, mimi sitaki. Na wewe unafuata unaenda kuingia kwenye chumba hicho hicho unafuata daftari la kwaya. Eti tumenyang'anya daftari la kwaya. Unafuata mpaka kwenye chumba cha mvulana. Mimi sitaki. Mister, Mister, si unajua watoto wanaokuja kwetu kwa watoto wetu. Mister, anafukuzia daftari. Umetambua thamani yako, hutapata amani moyoni. Ikabidhi kwa Yesu, yeye ndiye Bwana wa amani. Haleluya. Wangapi wanasema kwamba natamani kweli Mungu anisaidie niwe na amani ya kweli katika Yesu Kristo ambaye ni Bwana na Mwokozi wetu, na niachane na upuuzi wote na ujinga wote naouona katika ulimwengu, hasa ulimwengu wa vyuo, ulimwengu wa matukio mengine ya dhambi katika ulimwengu. Wanasema kwamba naomba Mungu anisaidie niishi kwa amani katika ulimwengu kwa jina la Yesu. Hebu tuone mikono yako. Mungu awabariki. Simameni. Ninyi sio watu wa kawaida. Mnakubali kupata amani ya Yesu. Ninyi sio wa kawaida. Hilo ni jambo jema sana.